Ah, kwa kumbe ilikuwa ni makusudi eti. Haya, uje utaangalia upande kama kuna tofali lolote hata moja pale. Mtaji wa
Yale maandazi hakuna?
Maandazi yapo.
Yapo. Leta maandazi. Hiyo ni vibama? Eh. Leta kibama kimoja. Kama chakula kimoja.
Go.
Ndio na hii ya jirani kabisa hapa. Arusha na masabuni mafuta yatoke, si ndio? Sasa hapo stopisha tu. Yaani haitakiwi mtu atazame kipande kile, kipande kimoja muda mrefu, mtu anachoka.
Baba polisi hapo.
Shahidi
Yule mama
mara wamekuwa wamechukua, ndio basi kwa tujui.
Ya mama yuko tayari tu.
Halo? Poa, ni aje? Mzima, unanibipu?
Ndio, sina kalio.
Sasa dogo, siku ile tumechemsha mpunga hapa, tukakuachia mpunga hapo, tumeuanika tukaacha, tukakwambia ule mpunga uangalie ng'ombe wasije wakala. Tunarudi tunakuta mpunga hakuna hata punje moja, ng'ombe wamekula. Ilikuwaje kuwaje mpaka ng'ombe wakala mpunga wakati tulikwambia uangalie ng'ombe wasile ule mpunga?
Siku ile nilikuwa na kazi mbili tofauti. Kwa mlivyoniachia kazi ile, mara moja nikaenda kwenye kazi nyingine.
Ukaenda kwenye kazi nyingine.
Ndio. Nilipokwenda kwenye kazi ile nyingine, kumbe ndama wapo nyuma yangu, sikuwaona kwamba wapo nyuma yangu. Mimi nikapita mlango mwingine nikaenda kwenye kazi nyingine. Nikakuja kuchungulia nikakuta ndama tayari wapo kula ule mpunga.
Ukakuta ndama wapo kula huo mpunga.
Ndio. Kwa ndo nikawafukuza, kuwafukuza, nikarudi tena kuangalia kazi ile kwamba nimalizie, maana nilikuwa bado sijamalizia ile kazi. Kwa hiyo nilivyorudi tena mara ya pili nikakuta wamemalizia tena ile mpunga.
Sasa wewe ilikuwaje sisi tukuachie kazi ya kuangalia mpunga ng'ombe wasile, alafu wewe ukapuuzia puuzia tu, ukapuuzia puuzia tu, ng'ombe wakala mpunga, ukavuruga hesabu zote. Nilikuwa natengeneza video, tunataka tuwaoneshe watu namna ya kukoboa mpunga bila mashine, bila kitu, kwa kutumia mikono. Sasa umeharibu video yote. Viewers, have you heard this guy? After boiling that paddy rice, we assigned this guy to take care of that paddy. We dried that paddy over there. By the time we were leaving, paddy was there, and we assigned this guy the duty of taking of that paddy. But worse enough, he didn't care. He didn't take care, and it happened that we've got a lot of cows around this place, a lot of calves. So it happened that cows ate that paddy. And the purpose of this video, it was to show you how to process, how to remove the outer cover of rice without using machine or a mortar. Just use hand. What we do, we just boil paddy to the point of reaching the point of being half cooked, and then we dry that paddy. And after drying it, we take that paddy and just crush it over hands, just smoothly, and the outer cover comes out. What happened there is just a matter of physics. As you know that when you soak rice in water, basically rice expands. So the same mechanism happens when you boil paddy. And once you dry the paddy, it started to shrink. Already paddy has been expanded, then it started to shrink, and once you crush it, it will easily come out. The outer cover will easily come out. Sasa wewe bwana umeshaharibu programu yangu, umeshaharibu video, umeharibu nilichokuwa nimeplani kukifanya. Sasa hapa nina kazi ya kuwaomba msamaha watazamaji, kwa sababu tayari umeharibu program. Hebu waombe msamaha watazamaji wangu kwa ulichokifanya.
Ndugu watazamaji, naomba mnisamehe kwa jambo nililolifanya. Sikukusudia kufanya jambo hili.
Nje ya uwezo wangu nilikuwa na kazi mbili tofauti, nikaenda kwenye kazi nyingine nikaacha hii, kumbe kuna ndama wamenizungukia upande wa pili. Naomba radhi kwa jambo nililofanya, nahisi ni kosa, nimefanya kosa, na naomba mnisamee, na naomba support kuhusu hii video, support sana.
Okay, viewers, I think you have heard this guy quite apologizing for what he has done, for what he did. Basically, he has spoiled my program. As I told you, the purpose was what I told you. So basically, he has distorted, he has distracted my plan of this video. I myself as well apologize for what happened. That I really apologize. I really apologize for what this guy did, and I'm promising to make another video, which will be a nice video, a good video, whereby I will be showing step by step on how to do that process of removing paddy lice outer cover without using machine or motor. The most important thing, viewers, I kindly beg you to subscribe. So let me appreciate my returning subscribers and viewers. Thank you so much for supporting my videos. And for those who this is your first time to watch my video, kindly subscribe. The way you subscribe, that is the support you give us a video. The guys apologized, but what I'm going to do, I'm going to punish this guy. I'm going to punish this guy. He is going to get three strokes, three strokes for what he has done. So at the moment, this time, he is right down here so that I can punish him for what he did. Kamata chini. Viewers, as you know, I'm a teacher professional, eh? So I have to punish this guy for what he did, because basically he has spoiled my program. I've punished him. I have to punish him for what he did. He have distorted my program. He has distorted my video because of being careless. He is so careless. So I have Haya. Stand up. Okay, viewers, thank you so much for supporting this video. I've given him what he deserved for destroying our video. Thank you so much. Keep watching my videos. Another video is coming in 2 days to come, or even tomorrow. It will depend on the situation, but day after tomorrow, another video will be uploaded. It's Masindezi here. Please keep supporting, keep watching my videos. Have a good evening. Show them there. Hebu onyesha mazingira kidogo waone kidogo. Okay, unaweza ukaikata tu. Tuhamishie memory huko.